Okay, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ilivyokuwa. Tumepoteza mchezo wa leo tena, lakini inauma na inagusa, lakini lazima tukiri. Kwenye mchezo wa mpira ukifanya makosa ya kurudia unaadhibiwa. Sisi leo tumeadhibiwa tena kwa makosa ya kwetu sisi wenyewe, matokeo yake tumepoteza mchezo hapa, lakini mchezo ushapotea. Mimi na technical bench yangu naamini kabisa ili uweze kucheza mashindano haya ya CECAFA, tournament inayokuja, ni lazima uwe bingwa wa nchi yako. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kujiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kutetea ubingwa wetu ili mwakani turudi tena kwenye mashindano hayo ya CECAFA. Inauma, inagusa, lakini matukio yameshatokea. Lakini kila unapotokea jambo ni lazima ujue kuna sababu. Kwa hiyo kuna sababu, kuna zile za wazi ambazo ziko wazi tumeziona kwa za kiuchezaji, ambavyo mimi na technical bench yangu tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaporudi kujiandaa kucheza, kugombea, kutetea ubingwa wetu, tutakwenda kuyafanyia kazi ili tuone kwamba tunajipangaje ili kuweza kurudi katika mashindano yajayo.